Klabu ya Wananchi Yanga, klabu ambayo imekwisha kumtambulisha kocha wake mpya, moja ya makocha wakubwa wenye CV kubwa, ambapo tunaambiwa ya kwamba kocha huyo amewahi kuifundisha klabu ya Mamelodi Sundowns kutokea pale nchini Afrika ya Kusini, lakini bila kuwasahau Wydad Casablanca nao pia wamewahi kunolewa na kocha huyo. Tunaweza tukasema ni moja ya makocha wenye CV kubwa kwelikweli kwenye soka letu la hapa nchini Tanzania. Lakini pia wananchi Yanga wameweza kusema ya kwamba matengenezo ya uwanja yanaendelea na siku za hivi karibuni basi uwanja unakwenda kutimia na kuweza kutumika kwenye mashindano mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na klabu bingwa barani Afrika. Lakini suala kubwa ni kuhusiana na usajili wa wachezaji, ambapo tunatambua ya kwamba mpaka hivi sasa wananchi Yanga wameweza kuachana na wachezaji kadhaa akiwemo Feisal Salum Abdallah FEITOTO, lakini Tuisila Kisinda, bila kumsahau Bernard Morrison. Je, unadhani ni nani ambaye anakwenda kuchukua nafasi ya wachezaji hao? Basi kaa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa habari hii, kwa sababu tuna taarifa maalum ambayo inakujia, na tukumbuke ya kwamba Yanga waliweza kusema ya kwamba wana mtu ambaye atavaa jezi nambari 6, jezi ya Feisal Salum Abdallah FEITOTO imeweza kupata mrithi mwingine. Ni nani huyo? Basi endelea kusalia nasi, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel hii, hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanayosomeka kama subscribe, na kisha utabonyeza alama ya kengele. Basi hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kila siku. Sasa klabu ya wananchi Yanga chini ya kocha mpya, kocha Miguel ambaye ni kocha wa makombe wenyewe wanamuita hivyo, imeendelea kutafuta wachezaji ambao watawasaidia kwenye mashindano mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na moja ya mchezaji ambaye mpaka hivi sasa wananchi Yanga wanamwangalia ni moja ya mchezaji ambaye anacheza ndani ya kikosi cha ASEC Mimosas kutokea pale nchini Ivory Coast, timu ambayo hata Aziz Ki Stefan amewahi kuichezea. Basi tunaambiwa ya kwamba kuna mchezaji ambaye yupo kwenye klabu hiyo anatakiwa kuja kujiunga na miamba ya soka kutokea nchini Tanzania kwa maana ya Dar es Salaam Young Africans. Tunaambiwa mchezaji huyo ni moja ya wachezaji wenye uwezo kwelikweli na anaitwa Mohamed ambaye hivi sasa ndiye ambaye anawindwa kwa ajili ya kuja kuvaa jezi nambari 6, jezi ambayo alikuwa anaivaa Feisal Salum Abdallah FEITOTO ambaye ameweza kujiunga na wanalambalamba Azam FC, na hivyo basi jezi hiyo kuwa ipo wazi kuweza kutafutiwa mchezaji mwingine ambaye anakwenda kuivaa. Je, unadhani usajili huo wa mchezaji huyo utakamilika? Na kama sio mchezaji huyo, ni nani ambaye atafaa kuvaa jezi nambari 6 ya wananchi Yanga? Basi usisite kuacha comment yako hapo chini, lakini kama bado hujasubscribe channel hii, basi hakikisha unafanya hivyo kwa kubonyeza maandishi hapo chini ya video yako yanasomeka kama subscribe, na hapo moja kwa moja utakuwa ukizipata taarifa zetu zote za michezo na burudani kila siku. Asante sana.